Wimbo wa Baba Levo aliweza kumshirikisha nguli wa muziki hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamondplatnumz, Simba la Masimba Dangote. Wameweza tena kukutana kwenye brand new joint ikifahamika kwa jina la Amen. Ni wimbo wa pili kati ya kolabo ya Baba Levo na Diamondplatnumz, ukiachana na ile ya mwaka 2021 ile Shusha. Hii ni wimbo mpya kabisa umeweza kuachiwa masaa kadhaa yaliyokwisha kupita kupitia mtandao wa YouTube. Sasa Diamondplatnumz ameweza kushirikishwa kwenye wimbo huu na Baba Levo, na hii ni video ambayo tutaifanyia review kwa dakika chache zaidi. Unapozungumzia wimbo wa vibes, yani mikito ya biti pamoja na sound, Diamondplatnumz huwezi kumwacha nyuma. Lakini pia kwenye swala zima la set, ukiangalia kwenye huu wimbo, ni wimbo ambao umedirectiwa na Ivan. Licha tu ya kuwepo kwa director Ivan, lakini pia Diamond naye ni director, na ni ngumu sana kuweza ku set zote kwenye wimbo ambao yupo Diamondplatnumz. Ni ngumu sana. Na pia B Levo Bar ameweza kuonyesha lile vibe ambalo wimbo unadai yeye hawe hivyo. Ni tofauti kabisa na kolabo nyingine ambazo B Levo Bar umeweza kumuona, ukiachana na ile ya Ngongingo, lakini pia Kamseleleko ambayo yupo na Mbosso. Hii hapa ni vibe la aina yake. Sijafahamu kama ndo kwa kuwa ni bosi wake, lakini anyway yupo vizuri sana. Wimbo umeweza kupendezeshwa vizuri, video vixen pamoja na Queens wote ya wamevutia. Wimbo una set kama sio 4 ni 5 hivi. Baba Levo ameweza kudress vizuri kulingana na set zote ambazo zinaonekana. Lakini pia Diamond ameweza kuonekana kwenye set ambazo zina uhalisia kabisa wa huu wimbo. Wimbo unafahamika kwa jina la Amen.